A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Fas-salihatu qanitatu hafidhatu lilghaibi bima hafidhallah. Tumshukuru sana Allah, tumtakie rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni wapenzi katika imani, Allah anasema nasi, nimewateueni wanaume muwe ndio viongozi wa familia, kwa kule kuwafadhilisheni kwenu baadhi yenu kwa wengine na kwa mali mnazozitoa. Basi wake ambao mtaweza kuwaongoza safari ya maisha ya ndoa mkono kwa mkono mpaka peponi, fasalihatu, sharti hawa wake wawe wema, hawa wake wawe watiifu, hawa wake wawe wanajistiri hata kama ninyi waume hampo. Ndugu waumini, Mola wetu anautangazia ulimwengu ili ipatikanike jamii yenye nidhamu ni pale wanaume watakaposimama katika nafasi zao. Allah anautangazia ulimwengu, ametuteua wanaume ndiyo tuwe wasimamizi wenu ninyi wanawake. Ili mume aweze kuwa kiongozi, anahitaji mke ambaye amesimama vizuri katika maeneo matatu: awe mwema, awe mtiifu na awe anachunga stara. Wanaume wenzangu, jukumu la kiuchunga ni jukumu zito. Allah amelitengea siku ya Kiyama ili kwenda kujieleza. Sasa leo kamera yetu itaangalia ili mume aweze kutekeleza majukumu yake, ili mume aweze kusimama katika nafasi yake, atarajie nini mume katika maisha ya ndoa? Enyi wanawake, nayaomba sasa kwenu masikio ya moyo, nayaomba sana masikio ya moyo. Mume ni nani? Tatizo kubwa la umma wa Kiislamu, tunakwenda kwenye ndoa, mbali ya kutawadhishwa, kutangazwa kwamba sisi ni wasimamizi, lakini bado hawa tunaowasimamia hawajatujua sisi ni nani. Kina mama popote mlipo, wewe unaitwa mke, hebu pokea utambulisho huu. Mume ni nani? Tunawaona sherehe kubwa, mko bize kutangaza sare, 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 msiniangushe sare. Wakati mnahangaika na sare, mnawajua waume nyie? Kina baba wanatujua hawa? Hamjatujua, mmetuvamia nyie. Chane chane. Mume ni nani? Naam, tunaanza kuwaleta wanawake zama za Bwana Mtume Muhammad. Hawa walipoletewa posa hawakuikubali kwanza, walikwenda kuuliza mume ni nani. Qalat imra'atu linabiyi sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, inna bana ami fulanan yakhtubni fa akhbirni ma haqqu zawji ala zawja fa in kana shay'an utiquhu tazawajtuhu. Faqala al-Mustafa Sallallahu alayhi wasallam annahu min haqqihi law sala man kharahu daman wa qayha falahsathu bilisaniha ma addat haqqan. Law kana yanbaghi libashari an yasjuda libashari la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha. Ni mwanamke mmoja anakwenda kwa Mtume sallam baada ya kuletewa posa na kijana, anamwambia, ewe Mtume, nimekuja kukuuliza, mtoto baba yangu mdogo amenichumbia, kabla sijapokea chumbio lake nimekuja kwanza kwako, nataka nijue mume ni nani, mume ana daraja gani? Nahisi kama kuna utulivu mwalimu, au niipishe eh? Mume ana daraja gani? Ndiyo anaambiwa hakika ya huyo mume miongoni mwa haki zake, lau mume atatiririka katika pua yake mfereji wa damu na usaha, ukaulamba si kwa kupangusa kwa kitambaa, bali ukaondokwa na kinyaa ukapangusa kwa kulamba na ulimi, bado kitendo cha wewe kuulamba usaha unaotoka katika pua za mume, bado mume yuko juu kuliko kinyaa cha kumlamba usaha. Mnatujua nyie? Lau kama ningepewa mamlaka mtume wenu nimwamrishe kiumbe amsujudie kiumbe, sioni zaidi ya kuamrisheni wanawake mwasujudie nani? Wanaume. Bali sijida itabakia kwa ajili ya nani? Ya Allah. Enyi kina mama, ni mwanamke mwenzenu huyu alipoletewa posa, kwanza anakwenda kuuliza mume ni nani. Tofauti na wanawake walio wengi zama za leo, ikiingia posa kwenye majumba wanaanza kuvuta kalkuleta, huyo mume ana nini? Wanamrukia miguu miwili, shida zote za ukoo ziishie kwa muoaji. Mnatutesa. Lakini wamepishana. Wakati huyu anarudi, mwingine anakwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajaat imra'atu ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah ana waqidatu nisa ilaika hadha aljihadu katabahu Allahu ala arrijal fa in yusayabu ujiru wa in qutilu kanu ahya'an 'inda rabbihim yurzaqun wa nahnu ma'ashira nisa'i naqumu 'alayhim fama lana min dhalik. Qal ablighi man laqit min an-nisa'i anna ta'ata zawji wa i'tirafan bihaqihi ya'dilu dhalika wa qalilun minkunna ma yaf'alun. Mwanamke anakwenda kwa Mtume kumwambia, ewe Mtume wa Allah, tumekaa kikundi cha wanawake tunajadili, wenzetu wanaume wana shea kubwa katika dini, wakaenda jihadi wanalipwa, wakiumia wanalipwa, wakifa wafi jumla, bal hum ahya'u inda rabbihim yurzaqun. Lakini sisi tumebakia nyumbani tunapika na kupakua. Nimetumwa na wanawake wenzangu, tunataka kujua vipi kuhusu akaunti yetu ya akhera. Mtume anamwambia, nifikishie salamu hizi kwa wanawake ambao hawajafika hapa, waambie anna ta'ata zauji, hakika ya kitendo cha mwanamke kumtii mume, mtazishuhudia zama ambazo wanawake wengi hawatakuwa tayari kuwatii waume zao, zama ambazo wanawake watakubali kuolewa ndoa ya Kiislamu, lakini wakishafika kwenye ndoa Uislamu hawautaki. Zama hizo mkizishuhudia, wale wanawake mtakaoweza kuwatii waume zenu baada ya kuolewa mkakubali kutawaliwa, Mmekubali ndoa ya Kiislamu na mko tayari kuishi Kiislamu, basi wanawake hao watalipwa malipo sawa na wale wanaume walioenda jihadi. Allah awawezeshe kina mama nyie muwe miongoni mwa wanawake hawa. Lakini akamwambia njoo, something to consider. It was just like a precaution, tahadhari. Kawaambia miongoni mwa mambo yatakayofelisha wanawake wengi ni kufeli katika utii. Enyi wanawake wa Kiislamu, katika jambo litakalowadidimiza wanawake wengi motoni ni wanawake kuwa na efu ya utii. Wanawake wengi mko tayari kuolewa ndoa ya dini, lakini hamko tayari kukubali kutawaliwa na waume. Ni wanawake wangapi leo mmekuwa pasua vichwa kwenye majumba? Mume anataka uvae hijabu, hutaki wewe. Mume anataka uende darsa, hutaki wewe. Mume anataka uswali, hutaki wewe. Kwa nini ulikubali kuolewa? Kwani ulikuwa ukufundwa wewe? Ulikuwa ukuandaliwa wewe? Unakwenda kwenye ndoa ukawe chini ya mume. Leo mmepata balaa gani kina mama? Mnakuja kwenye majumba mnachukua tabia za mitaani. Kama mmezoea kuwaona baadhi ya wanawake wamezifanya ndoa zao uwanja wa vita, na ninyi mnataka kuja kutuletea vita. Tumewakosea nini kuwaoa? Au tuombee dua muachwe? Semeni Mungu ajibu hapa hapa. Sasa kwa nini mnakwama? Enyi wanawake wa Kiislamu, hadithi namba 3 anayezungumza Jabiri, Mwenyezi Mungu amwiwe radhi. Wa an Jabir radhiyallahu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam thalathatu la yaqbalu Allahu lahum salatan wala yarfa'u lahum ila samai hasana al-abidu al-abiqu min sayyidihi hatta yarji'a wal mar'atu sakhitu 'alayha zawjuha hatta yarda wasakaranu hatta yafsu. Mtume anasema watu watatu swala zao hazikubaliwi wala matendo yao ya kheri mbinguni hayaendi. Miongoni mwa watu watatu mmojawapo ni mke aliyekasirikiwa na mumewe. Enyi wanawake wa Kiislamu, tambueni waume ndiyo namba yenu ya siri. Hamuwezi kufanya ibada yoyote Allah akaipokea ikiwa hamjaridhiwa na waume zenu. Mwanamke ukiolewa, bosi wako ni mumeo, sio baba yako, sio mama yako. Mnalijua hilo? Mnatujua nyie wanaume? Wanatujua hawa? Wanatujua hawa? Leo ni siku maalum ya utambulisho. Enyi wanawake wa Kiislamu, hadithi hii inawafunzeni. Yaani mwanamke unayejitambua, hakikisha kila sekunde, kila dakika utii kwa mumeo uwe juu, na usilale usiku hali ya kuwa umemvunjia heshima nani? Mumeo. Hii inakuja kujazwa sasa na mwanamke mwenzenu Ummu Salama radhiyallahu anha, qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'a matat wa zawjuha anha rad dakhalat aljanna. Mtume anasema mwanamke yeyote anayefariki dunia hali ya kuwa mumewe amemridhia akatekeleza mambo mengine ya kheri, mwanamke huyu akifariki moja kwa moja safari anakwenda wapi? Peponi. Hadithi hii inatufunza mwanamke mjanja, usilale usiku bila kumuomba msamaha mkeo. Mumeo. Naam, nimechapia. Haya, furahini kidogo afu jiandaeni kulia.
Hadithi hii inatufunza mwanamke mjanja hawezi kulala hali ya kuwa hajamuomba msamaha nani? Mumewe. Hebu msikieni mke mmoja, ilikuwa kanuni yake jioni halali mpaka amuulize mmewe, mme wangu nimekukosea nini? Mume anamtajia makosa matatu, anamwambia basi mme wangu sio matatu tu, kama kuna mengine hujayataja kabla ya kulala, namuomba Mungu na yale usiyoyataja Mungu ajumlishe, naomba unisamehe kabla ya kulala. Nyinyi mnayaweza hayo? Wanaume wanaweza hawa? Msituvalie kiatu namba 10 alafu miguu namba 2, yaani mnapwaya, hamtoshi. Haya, nimekwenda katika ziara zangu, mwanamke mmoja, yeye ni mwema kwa mmewe, ana utamaduni halali bila kuomba nini? Msamaha. Msikieni mwanamke mwenzenu huyo. Wewe dada kisirani hapo, amka. Wewe dada kisirani, sura unakunja kunja, unafikiri kama unaonja malimao, kwani machungwa hamna? Amka hapo. Haya, twende. Mwanamke mwenzenu siku hiyo amemuudhi mmewe, amemuomba samahani kabla ya kulala. Mume kakataa kujibu ule msamaha, lakini target ya mume alikuwa anataka kumuona anatesekaje kukataliwa msamaha. Mume anaiangalia twaa ya mke. Mke yule baada ya kukataliwa, mume akalala, akachukua beseni la maji akaloweka miguu yake huku amekaa kitandani. Anamwambia mumewe, nisamee mume wangu, nisamee. Kule kubembeleza, mume analala. Saa 7 za usiku mume anashtuka, anamuona yule mkewe miguu inaloa na maji, uso unaloa na michozi. Anamuuliza kulikoni? Anamwambia mimi siwezi kulala, mimi nimepita madrasa, mwanamke yeyote aliyekasirikiwa na mmewe, ikitokea mme akafariki aliyekuwa hajamsamehe, mke huyo hawezi kupata radhi za Allah, kwa kuwa hana radhi za nani? Za mmewe. Kwa kuwa umeniamlia, basi mimi leo nitakesha. Haya, wangapi mnaloweka miguu? Sikilizeni kilichotokea. Huyu mume akamwambia nimekusamehe mke wangu, akamwambia duniani na akhera, akamwambia naam, nimekusamehe. Basi mke yule akafurahi sana, kwake ulikuwa ni ushindi. Mume anamshangaa, kwani lipi? Anamwambia hivi, ili jambo la wewe kunisamehe mimi ninalala, hali ya kuwa umenisamehe kwangu ni jambo kubwa sana. Wanaume, tushawafikisha wanawake watuombe msamaha kabla ya kulala, au liwalo na liwe, funika kombe mwanadamu apite. Kwa hivyo mwanamke mwenzenu akasamehewa wakalala. Baada ya kulala, ilikuwa utamaduni, mwanamke mwenzenu alikuwa anatangulia kuamka kumwamsha mume kwa ajili ya swala ya alfajiri. Siku hiyo ratiba imebadilika, kajikuta mume katangulia kuamka, anaanza kuita mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Mke wangu, mke wangu, hapati jibu. Anaita mara tatu, kuja kushika miguu, miguu ya baridi, analeta mkono kwenye moyo, moyo umenyamaza. Mwanamke yule ule usiku ameshafariki dunia. Inna lillahi. Mwenyezi Mungu, wako wapi wanawake hawa zama za leo? Ya Rabbi, wako wapi wanawake wenye kujua daraja zetu, watuombe msamaha kabla ya kulala? Yule mwanamume alilia sana. Kwa nini amelia sana? Anajiuliza, je, zama za sasa wapo wanawake kama hao? Wanawake waliopo zama za sasa sana sana, akikukosea ukimwambia mke wangu umenikosea, utamsikia haya, nisamehe. Mke wangu umenikosea, kwani wewe ufanyagi makosa? Kwani wewe malaika? Yaani hapo ndo mnaomba msamaha. Mabonge ya mamemkwa. Mwingine anamwambia acha mimi nijilalie, wewe utajijua mwenyewe, analala. Hebu tuulizane kina mama, ni wanawake wangapi mnajua daraja za waume? Kwamba unapoolewa bosi wako ni mume, sio baba yako wala mama yako.
Hutakiwi kuchomoka nyumbani bila ruksa. Katika kumtii mume tunahitaji nini? Sheria haiwataki ninyi mtoke bila ruksa zetu. Sisi ndo tunawamilikini nyie baada ya kuolewa. Mama yako hana daraja wala baba yako. Hata ikitokea mama yako amekufa, mume kakuzuia usitoke, mwanamke wa Kiislamu hutakiwi kufanya nini jamani? Kutoka. Haya, mpo leo wanawake wa sampuli hiyo? Mwanamume mmoja anarudi nyumbani anakuta kufuli, anapiga simu, mke wangu uko wapi? Nimeenda hospitali, shangazi kalazwa. Nani kakuruhusu? Ha, yani mimi nikuendekezee baada ya shangazi yangu. Hawa wanatujua? Hawatujui hawa. Haya, hivi wewe umeenda kumuona shangazi hospitali, hii kwa mume ni taarifa ama ruksa? Nauliza, hii taarifa ruksa? Kengewe. Hatuwaelewi nyinyi, mnatujua nyie? Nyinyi mnatuvamia sherehe kubwa, sale sale sale, siniangushe, sale sale sale, fujo. Nyinyi mtujue sie. Naomba nimalizie hadithi nyingine kama mbili ili nifunge, maana huu ndio uwanja wa kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Anaendelea kutufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha udkhul janna min ayi abwabil jannati shi'ti. Mwanamke kwako, mwanamke kamata funguo ngapi kina mama? 4. Mambo manne kwa mwanamke ni funguo tosha za kufungua mlango wa pepo utakao. Mambo mangapi jamani? Wanaume, mambo mangapi mke awe nayo? Hizi funguo, wanawake wengi funguo wamedondosha, tuwaokotee tuwapelekee. Nyie mmedondosha funguo. Funguo ya kwanza, swala ngapi jamani? 5. Enyi wanaume wenzangu, kila mwanamume aliyopo hapa katika uwanja, hakikisha mkeo anaswali swala ngapi? 5. Kwa nini? Kuna siri ya dini. As-salatu imadu din, man yaqamaha faqad yaqama din. Swala ni nguzo ya dini kama zilivyo nyingine. Hana dini asiyekuwa na swala. Wanawake wengi hawapendi kuswali. Sasa mwanamume mjanja, kiongozi, usikubali kuishi na tariku swala, atakushtaki siku ya Kiyama. Mke unayenoga kwenye ndoa, swala ngapi kina mama? Kwa nini swala 5? Swala unajitambulisha kwa Allah. Rakaa 17 lazima ulete suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mola wangu wewe peke yako nitakutukuza, nitakutii, nitakusifu, nitakuomba, nitakutegemea. Ahadi hii ili imarike ni ndani ya swala ngapi jamani? Swala inakujenga mwanamke uaminifu. Unavyoswali unachunga swala yako, huwezi kuibia swala yako, unatawadha, udhu ukikutoka unarudia. Tafsiri yake nini? Ili mke unoge uongozeke kwenye ndoa, unahitaji uwe mwaminifu. Kinachowagharimu wanawake wengi leo kwenye majumba, mmepoteza uaminifu. Sehemu ya kwanza uaminifu, usikubali kukiuza kitanda cha mmeo, usikaribishe mtu aje achafue godoro. Leo baadhi ya wanawake unakuta mwanamke umeolewa, una watoto watatu, lakini katika watoto watatu mtoto mmoja unajua kabisa baba yake sio huyu. Baba anasomesha, baba analea, baba anakuja kuozesha, anarithi, anarithiwa, hali ya kuwa sio mumeo, hali ya kuwa sio mwanae huyo mume wako. Mwanamke wewe, jiandae siku ya kiyama kujibu kesi. Ewe mwanamke mwenye watoto watatu kwenye ndoa, lakini unajua kabisa katika watoto wako mmoja baba yake sio huyo, wewe jiandae mahakamani siku ya kiyama. Leteni hoja kwamba kitanda kizai haramu, ila Allah atakutumbua. Wanaume wangapi leo ndugu zangu, unapata katika watoto mmoja mtundu balaa, anakomba mboga, yani sura kama bakuli, ukiuliza kafana na babu yake. We babu yake ulimjua wewe? Funguo ya kwanza kuswali, uaminifu.
Uaminifu utawabeba, hamtoziniwa. Kalla lau taalamuna ilmal yaqin, sivyo hivyo. Lau mngekuwa mnajua ninyi mtarudi kwa Mola wenu. Enyi wanawake, msingeziniwa nyie. Lau mngekuwa mnajua safari ya akhera inawasubiri, usingemsaliti mumeo kwa ajili unaacha machao kwa msala upitao. Mwanamke uliokuwa katika viwanja unayeziniwa, hizi ndo salamu tena. Koma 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 baada ya hapa, kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama. Leo Allah amekuleta upate taarifa hii. Acha kujiona mjanja, hii namba nyingine hawezi kugundua. Siku ya kiyama utafedheheka wewe. Uaminifu. Kwa nini mwanamke aswali swala tano? Funguo namba 1, wanawake uonesheni uaminifu mnavyoitunza swala, onesheni uaminifu kwenye mali za mume. Umefua nguo ya mume, kanzu, suruali, umekuta 50,000, unatakiwa uiweke wapi jamani? Mezani, sio yako. Sasa wanawake wengi leo wakifua, sikilizeni bwana mmoja wakati natoa muadhara amenipa ushuhuda. Anasema, Mwalimu Dimoso, mimi mke wangu mimi safi najivunia. Hebu tuambie kidume wewe unajivuniaje? Akasema, mimi mke wangu juzi nimesahau shilingi 50,000, nimeenda sokoni nikastuka tahama, nimesahau. Karuka hewani, mke wangu nimesahau hela. Ndiyo mume wangu, mimi Muislamu nimeziona. Shilingi ngapi? 30,000. Anamwambia, mbona 50 umehesabu vibaya? Yaani huyu kidogo ananafuka, piga ngapi? 20. Haya, nyi wenzangu mnapiga ngapi nyie? Nyie mnaoniangalia hapo mnapiga zote? Vibaka wakubwa nyie. Ni channels channel. Wallahi, lengo la kufanya hizi ibada, enyi umma wa Kiislamu, lengo la kufanya hizi ibada hizi, kuswali sio lengo, kufunga sio lengo. Lengo ni kumtengeneza binadamu abebe ubora wa tabia. Tunaswali tujenge uaminifu. Tunavyokuwa waaminifu kwenye swala, tunatakiwa tuoneshe uaminifu kwenye maisha. Kuwa mwaminifu kwenye mali za watu. Mke umeolewa, kwa nini uwe mwizi? Leo unawekwa dukani unaiba. Nimekwenda mkoa mmoja Morogoro, kuna mwanamke ameolewa na mmewe, yuko dukani, mume sababu hajui vizuri, mke anaiba hela anapeleka Dar es Salaam kwa mdogo wake. Mdogo kanunua kiwanja, kajenga nyumba. Yule mume alivyofilisika, mke kaanza kuleta figisu na ndoa imekufa. Matokeo mke kaondoka zake Dar, yule mwanamume analima kibarua, hana hata sentano. Kuna baadhi ya watu ndoa zinawaharibia maisha yao, ndoa zinawaharibia uchumi wao. Baada ya kuoa mambo yote yanaharibika. Unamseti mke aje kama mke, mwenzako anakuja kama ATM. Dada yangu wewe hapo, wewe dada usiname hapo. Allah anasikia asikii. Namalizia hadithi ya mwisho. Bwana Mtume Muhammad anawaambia sama swahaba kupitia Usama bin Zaidi, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijal minan nisa'i. Muhammad naondoka, mtume anaga, muda wangu umefika, naondoka, lakini nyie wanaume sijawaachieni bomu litakalowateketeza siku ya kiyama kuliko wanawake. Mkikosa kusimama kwenye uchunga, wanawake watawateketeza. Bomu la wanawake. Allah naye anasema baadhi ya wanawake ni maadui. Maeneo manne, maeneo manne kina mama, namalizia, tuseme inshallah. Eneo la kwanza, uadui wenu na fitina zenu wanawake, mnapindua serikali. Tumezoea mapinduzi Zanzibar, kumbe mapinduzi hapo kwenye ndoa. Wanaume wengi tumepinduliwa kichwa chini, miguu juu. Hatari. Wanaume wengi majumbani hatuna sauti, wanawake wanapindua serikali. Tena baadhi ya wanawake mko tayari hata kutumia ushirikina ili umpige kamba mume. Unampiga mbele kamba, nyuma kiboko, unapeleka tu namna hii. Akija kwenye mwadhara hapo anaonekana mtu wa maana, nyumbani mdogo dogo kaa pilitoni. Nyumba iko chini yako mwanamke, na unatamba. Hii namba nyingine hii.
Basi ndivyo hivyo hivyo, wallahi ukajipige motoni. Hii namba nyingine malaika hii, namba nyingine hii. Tukuombee dua tusikuombee? Sema we dada hapo unamtawala mume wewe. Wewe amka hapo. Unatia aibu wewe. Mwanamke cha kwanza mnapindua serikali. Tangazo, wanawake wote mliopindua serikali majumbani, aidha kutumia ushirikina ama hila za kimapenzi. Mume aliyetakiwa kusimamia umempindua, amekuwa nyoka hana meno. Jiandae kusimama mahakamani siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu, andika ujumbe huu kwa kila mwanamke anayesikia hapa. Kama yuko njiani kupindua, mwambie akome, na aliyepindua mwambie hizi ndo salamu, akome kuanzia leo. Usiinuke viwanja hivi, nenda kabadilisha tabia yako kwa mume. Mtakuwa tayari inshallah. Eneo la pili, kina mama, ni kwenye ukewenza. Wanawake wengi kwenye ukewenza mmetupiga wanaume. Wanaume tunashindwa kuwa waadilifu. Unaoa wake wawili, ukigawa zamu huku, jogoo anawika kabla ya alfajiri, kokoliko wewe muda bado, nimeelewa. Ukienda kule kwingine umeshazimiwa taa. Jogoo wika we alfajiri hiyo siwezi. Sijui mnanielewa nyie? Na unatamba, hey, nishamzimia taa. Basi na wewe jiandae kwenda kuzimwa siku ya Kiyama motoni jahannam. Jamani, yapo hayapo? Haya, salamu kwa wake wenza. Uadui wenu kwenye ukewenza. Baadhi ya wanawake kwenye ukewenza mnataka mpewe mapenzi makubwa kana kwamba mmeo hana wake wengine, uko peke yako. Wewe acha ushamba wako wewe. Ni chambe si chambe. Alafu ndio mnaenda mnaitangazia jamii wanaume sio waadilifu, kumbe wewe mmoja ushampiga dawa. Wanaume tumewakosea nini? Leo wanaume hatuli chakula, tunakula madawa. Tena mko tayari mkachukua kipande cha nyama mkaweka sehemu za siri, hata kikutane na hedhi, mnakuja mnatukaangia na rosti tule na chapati, tukishakula unasema kaisha huyu. Ndio maana wanaume wengi hatuna sauti. Unakuja msikitini watu wanakuambia wewe mke wako mbona eleweki, hamna dharura, anawake ndio ile. Kumbe ushapigwa. Ndio maana tunawaita mje kwenye viwanja hivi tuwanasue. Wewe ushapigwa wewe. Jamani, mwambie simwambie? We baba amka hapo. Haya, eneo la pili, baadhi ya wanawake kwenye ukewenza mnaichafua dini kwa fujo zenu za ushirikina. Tangia kuingia kwako kwenye ndoa, mke mwenzio hajui zamu, mke mwenzio hajui mume, mke mwenzio hajui matumizi. Umekuja kumkuta mke mkubwa ana watoto watano na mmewe, we unafanya juhudi atoke ama akose zamu, mwenzako analia. Ilo chozi unalomliza mke mwenzio, na wewe jiandae kulia siku ya Kiyama. Tena ikiwezekana tukuombee dua hapa hapa uachwe. Tumuombee tusimuombee? Semeni tumuombee tusimuombee? We nyodo mshamba wewe, tukuombee tusikuombee? Tena ukome. Wanawake walio wengi mnaifanya jamii ione ukewenza haufai, kumbe mnatuendea kwa waganga, alafu mnaifanya kutangaza ukewenza, he, moto wa dunia, moto wa dunia. Mbona nyinyi mnatuloga? Tumewakosea nini? Kwani nyinyi si Waislamu? Waislamu ndio ni wake wawili watatu mpaka wangapi? Wewe unavyoolewa wewe na mwenzako ana haki ya nini? Ujinga gani? Baadhi ya wanawake mnajiona special sana kwenye ndoa. Mke mkubwa hutaki mke mdogo, kakuvamia, wanadandia dandia ume za watu. Kwani una hati miliki? Kenge, shetani, mwana Isaya we. Ni mchambe si mchambe? Na leo namweka kipolo leo. Eneo la tatu la haraka kwenye watoto wa kambo. Sisi wanaume tukiwakuteni ninyi wanawake mna watoto, tukiwaoa tunalea hatulei, ila nyie wenzetu kulea watoto wetu sisi balaa. Kwani nyinyi inakuwaje? Nyinyi ndio mnaokwenda leba? Hebu msikieni bwana mmoja huyu anaendesha gari za highway, anakwenda Burundi. Siku hiyo karudi nyumbani, kurudi nyumbani ana watoto wake wawili, aliacha mke, Kaoa mke mwingine. Sikieni kina mama. Basi huyu bwana siku hiyo anarudi, anamkuta vitoto vile vinamwangalia sitting room, mke katenga ugali, vitoto vinamwangalia baba usoni. Mume anaviambia vile vitoto kuleni. Mama anadakia wameshakula hawa. Mume anamwambia waache wale. Wale watoto wamekula ugali wa baba mwanzo. Huyu bwana anajiuliza, hao ndio wamekula? Kimoja kimesema baba si hatujala. Mama ametulisha ugali na mboga ya kuchacha, tumeshindwa. Kwa hiyo kwa kuwa tumeshindwa baba, basi hebu mmoja ngoja tukakuletee. Wallahi kimeenda kuleta ugali, mboga, wadudu wanaruka, imeoza. Yule baba pale pale michozi namtoka. Haya ndio maisha ya wanangu haya. Asubuhi ya kwenda kazini kachukua watoto, kaenda nao mtaa mwingine kuongea nao. Wanangu, maisha yapoje? Watoto wanamwambia baba, tunamshukuru Allah aliyekupa uwezo kuja kutukuta leo. Mama anachofanya kila ukirudi anakubusubusu mapenzi bandia ili sisi tusifike kwako. Haya, nyama mlikula mara ngapi baba? Tangia uondoke hatujala nyama hata mara hiyo. Kumbe pesa zote za nyama mwanamke anaficha, anafanyia mambo yake. Unatesa watoto wa watu wewe. Mume alikuambia kabla ya kukuoa, nina watoto wangu wawili, ulikubali. Mbona leo mnanyanyasa watoto? Wamewakosea nini watoto wa kambo? Mtoto mama yake hajulikani alipo, yuko kwa baba, lakini mtoto anasukumwa, hafuliwi nguo, hata chakula anakatiliwa. Wamewakosea nini watoto kina mama? Nyinyi ndio mliyekwenda leba, mnajua uchungu wa kuzaa, mbona mmebeba mioyo mibaya? Kina baba, darasa tunaziweka hizi vilio visikike. Tunakwamia wapi? Eneo la mwisho la nne ni kwa wazazi na ndugu. Sheria ya Kiislamu kina mama, mwanamke ukishaolewa pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mme wako. Na mme wako pepo yake iko chini ya unyayo wa nani? Wa mzazi wake. Kwa hiyo ukija kwenye ndoa, wakati unashughulika na kupata pepo, umsaidie mume naye apate nini jamani? Hebu msikieni mwanamke mwenzenu huyu alipoenda kwenye ndoa, kamfundwa na wazee wake, kaambiwa unaenda kwenye ndoa, chunga mambo mangapi jamani? Jambo la kwanza, pepo yako iko chini ya mume, nenda kamheshimu mume. Naam. Jambo la pili, mume wako ana wajibu wa kuwalea dada zake. Ikitokea dada amefiwa na mume ama ameachwa na watoto zake, haki ya dada arudi nyumbani kwa nani jamani? Kwa kaka. Wanaume, maisha yetu yalivyo, mnasemaje? Ikitokea dada yako amefiwa ama ameachwa, anaweza kurudi nyumbani kwako na wanawe? Anaweza kurudi? Mnatukwamisha. Kwa hivyo kilichotokea sasa, maisha yanaenda. Mbona tunapiga kelele hao? Kilichotokea, maisha yanaenda. Huyu mwanamke, mtoto anamuuliza baba, baba, kwani mama alikuuzi nini mpaka ukamwacha? Kingine kimemwambia baba mrudie mama. Vyote vinamlilia baba mrudie mama. Yule bwana akaenda kumrudia mke wake na jikeili, shetani, kibwengo, makata, subiani, kuhani, Sharif Koko, limekokoliwa koo, limeondoka zake. Jamani, hizi ni salamu, heshima ya mume. Mume ni nani? Madarasa Usambaani, wapi huku Usambaani? Wekeni program darasa, wanawake wajue mume ni nani, na nyie wanaume pia mjue mke ni nani. Sasa leo nimemchambua mwanamke, kesho maulidi sinaendelea. Kesho mkiweza na nyinyi mje, nataka nimchambe mwanamme. Salamu alaikum.